Arsenal and all entertainment joints today in Kenya, no difference because all of them will be closed. Yani ZITAFUNGWA kwa lugha ya Kiswahili. Ndio hivyo.
Okay, sawa sawa.
Masuala ndo kama hayo. Alafu kuangalia timu ya Arsenal na Liverpool ni kwamba hii leo mida saa 1:30 zitakuwa zinapatana pale uwanjani Anfield kuweza kuchuana katika mchuano wao watatu kwenye ligi. Ukiangalia timu zote mbili zimeweza kushinda michuano yake miwili kwenye ya ufunguzi. Arsenal imeweza kushinda miwili, Liverpool imeweza kushinda miwili, kwa hiyo point 6 kwa kila mmoja. Na kwa hii leo labda Arsenal huenda akatafuta ushindi wake wa tatu kwenye ligi, maanake ukiangalia mchezaji kama vile Nicolas Pepe hajaweza kuanzishwa katika michuano yake miwili ya kwanza ndani ya Arsenal, maanake katika michuano hiyo miwili, mchuano wa kwanza alicheza dakika 15, alafu mchuano wa pili akacheza dakika 45 dhidi ya Burnley. Kwa hiyo hii leo labda huenda mkufunzi Unai Emery akamwanzisha Pepe kuweza kuanza mchuano huu wa leo dhidi ya Liverpool. Alafu ukiangalia mara ya mwisho Arsenal ilimpiga Liverpool nyumbani kwao Anfield ilikuwa mwaka 2012 mwezi Machi tarehe 3.
Na leo watawagonga.
Watagonga. Bado ukiangalia kwenye safu ya mashambulizi ya timu ya Liverpool ni kwamba Roberto Firmino has scored in every home game against Arsenal. Sadio Mane has scored in every home game against Arsenal. Mohamed Salah has scored in every home game against Arsenal. And summing all of that up is that Roberto Firmino, the Brazilian, has scored first in all of them.
So which means Firmino is going to score against Arsenal,
Salah is going to score, Firmino is going to score, and Mane is going to score.
and Sadio Mane is going to score. So we are guaranteed of 3 goals.
Yeah.